Karibu ndugu mtazamaji, unaangalia
DMENDTV.
na usisahau kusubscribe katika chaneli hii. Maandishi mekundu yaliyopo chini ya video yako unayabinya hayo mara moja, kuna kengele itatokea nayo utaibinya. Leo tunakwenda kujifunza namna gani ya kufanya betting. Kwa kuwa muda sio rafiki, ngoja tuende haraka haraka. Utaingia kwenye Google app yako, hapa juu utakuta na icon kama ya mic, utaingiza hapo maneno kwamba mbet, utaingiza M, utaruka nafasi, utaandika bet kama hapa inavyoonekana hii. Mimi hapa kwa kuwa nilishaingia naingia. Utaangalia kuna mbet imeandikwa ya Zambia, kuna mbet ziko tofauti tofauti za nchi tofauti tofauti. Utaingia ya nchi yako ya Tanzania, utakuta imeandikwa mbet.co.tz. Hii ni ya Tanzania, utaibinya, utaingia. Kwa kuwa mimi tayari nina akaunti imeenda moja kwa moja. Nilishasajili akaunti yangu. Kwa hiyo imeingia moja kwa moja. Vile vile namna sasa kubeti, kuna nadhani unaona kuna hizi timu, kuna alama ya pink ambayo hii hapa ipo kwa juu, wameandika na tu asilimia, wameandika tu asilimia. Utakuwa unaangalia timu imepewa asilimia ngapi. Kuna ambazo zimepewa asilimia nyingi, basi hizo kama ina uhakika wa kushinda unaweka, kama timu uifahamu. Ila kama unaifahamu unaangalia historia yake huko nyuma, background ilikuweje timu, kisha ndo unafanya betting. Kama mimi hapa, ngoja nianze kufanya betting mara moja. Kuna hii timu ina asilimia 93, hii 95, hii 91, kwa kuwa sifahamu naipa. Hii ina 83, sifahamu naipa. Hii ina asilimia 98 naipa. Ukishafanya hivyo, nadhani huku juu ukipandisha juu ya mkeka wako utaikuta huku juu. Kisha kwenye stake hapo utaingiza kiasi ambacho unataka kubetia. Mimi naingiza 10,000. 10,000, naingiza 10,000 ndio kiwango cha kubetia. Nadhani hapa kama unavyoona utaangalia na kiasi gani utashinda. Nandi kuna tatizo hapo juu, niliruka nafasi. Utaangalia kiasi chako ambacho utashinda baada ya kufanya betting. Kama mimi hapa nitashinda 500,000. Vile vile ukishaingiza hapo utaenda hapa chini, nadhani unaona kuna wallet na M-Pesa wallet. Kama una wallet za mtandaoni basi utaingiza kwenye wallet, ila kama unatumia line basi utaingiza M-Pesa. Nadhani hawajaweka option nyingine za kama Tigo Pesa, Airtel Money na kadhalika. Kwa hiyo ukishamaliza kufanya hivyo utasema pay ticket. Na kama hivyo ukiona mduara huu basi tiketi yako inaandaliwa tayari kwa kuipata. Na kama unavyoona tiketi hii hapa. Tiketi hii hapa namba 300 300 unavyoiona hii ni namba ya kampuni na namba yako ya tiketi yako ili uifanyie malipo ili ukishinda utumie pesa ni hii namba hapa chini. Wameandika reference number, inaitwa reference number, namba yako yani kumbukumbu yako ya malipo ndo hii. Kwa hiyo ungana nami kwenye video nyingine, usisahau kusubscribe, mafunzo yanaendelea. Ungana nami kwenye video nyingine ili nikufundishe namna gani sasa unaweza ukaziingiza hizi namba zote kwa ujumla kwenye Line yako ili kununua sasa mkeka wako huu, ili ukishinda utumiwe pesa kutokana na kiasi ulichoingiza kwenye mkeka huu. Asante na ninashukuru kwa kuungana nami. Usiwe mchoyo wa fadhila, unaweza ukashare kwa mwenzako naye akaona video hii. Nikutakie siku njema. Unaangalia DMendTV. Tunapatikana siku hizi karibu kila siku tuko hewani. Asante, na namba zetu ni 0754 13 13 23 13 65, 0754 23 13 65. Asante kwa kuwa nasi, nikutakie siku njema.
Unaangalia DMendTV ili uwe wa kwanza kupata video zetu tunazorusha hewani. Binya subscribe button chini ya video yako. Asante, endelea kuwa nasi.